Karibu sana wapenzi watazamaji wa Savoir Plus TV. Tunapatikana katika Jamhuri Kidemokrasia ya Kongo, jimbo Kivu la Kusini, jijini Uvira. Niite Amida Kabange, mpenzi mtazamaji, ambaye tena kwa mara nyingine tena nikisimama hapa mbele yako kuja kukuletea taarifa mbalimbali ambavyo na vipindi mbalimbali. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, nipo rasmi na kipindi changu kiitwayo, kipindi kinaitwa Vilio vya Wanyonge. Mpenzi mtazamaji, kama ninavyokuambia siku ya leo, gisi unavyoniona hapa, niko hapa na kwenda natembea mitaani ili kujiliana na hali ya watu ambao tuko nao, ni kipi ambacho wanakipitia, matatizo mangapi ambayo tunayapitia katika mtaa wetu. Leo niko hapa mpenzi mtazamaji, kuna bibi ambaye naenda kumtembelea, atatuambia mawili matatu kuhusiana na matatizo ambayo iko nayo. Kitu ambacho nachokitaka kwako mpenzi mtazamaji, kwanza usikose kushare vipindi vyetu na wengine. Pia subscribe channel yetu, piga namba hiyo ambayo utaona chini ya screen yako ili kutaka kuwasiliana na sisi zaidi na kuendelea kufuatilia vipindi vingine na vingine ambavyo utakutana navyo katika TV yetu Savoir Plus TV. Asante, karibu, njoo na mimi. Mpenzi mtazamaji wa Savoir Plus TV, nikwambie tu niko na bibi hapa kama unavyoona, tunataka kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na gisi ambavyo unamuona na matatizo ambayo iko nayo kwa sasa hivi. Kwanza haujambo?
Jambo mama.
Tuambie kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwangaza Victorina.
Mwangaza Victorine. Tuambie kwanza hapa ambapo unaishi ni kwa nani?
Hapa tunaishi mtu alinisaidia nikale. Aliona sina maisha yoyote hiyo. Akanipatia basi na kusaidia mama wekale kwanza kadogo hapa. Tuangalie kwanza vile vitu vitaenda.
Mwangaza Victorine, tuambie kwanza unaishi na nani hapa?
Mimi naishi kama vile mie peke, sina wangu hapa. Naishi naikana na bao watoto wa hekima. Maana yake hapa tunaishi kwa mambo ya Mungu tu. Ule mwenye atanisaidia au kama ndaweza kupata taka viazi na kula. Sina kyokyote hicho, sina yuru, sina chini. Ndio maisha yangu niko nayo ya shida shida tu.
Na haya maisha ambayo unaishi, nikisikia unaniambia kuwa unaishi na watoto mayatima. Au watoto mayatima unawalea aje wakati tunaona kwanza maisha yako yenyewe gisi ilivyo ni hapa hapa, mara tukipita, mara nyingi tunazoea kupita kwenye huo mtaa tukizunguka tunakuta unaikaa hapa hapa, huna lolote, yani muda wako tu ni hapa hapa ndio tunazoea kukuta unaikaa. Hawa watoto ambao unaishi nao wako wapi?
Hawa watoto wawili biko hapa, bangine walienda kwa shangazi yao. Huko mtoto wa kaka, kuko mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Baba mkubwa kakufa. Aniachia watoto wawili.
Unaweza kutuambia kukula wale watoto wanakula aje, mnaishi aje kwa ndani?
Hatuna maisha mzuri mama. Ule matanipatia katano nauza sao viazi tunakula, nikipata ule mwana nionea huruma. Mama mwema natumeta kigozi kia bunga, ndio maisha yangu naishi hiyo tu. Sina maisha ya kusasa, niko na maisha na mie ya mnyumba ndajiwaza aye.
Kiuliza kiupande wa watoto, je, hauna watoto ambao wanakusaidia?
Niko na lakini bio tu ba hivyo hivyo, bambie bulevi tu, baingie maneno ya bulevi, hawana habari kama mama iko pale nateseka, mama iko pale kuna njara. Naishi tu hivyo, maana naishi tu hivyo juu ya watu bema. Mwema kipita pa mama namna gani nasema wapi? Pata kunisaidia nipate hata viazi, mama uza hata viazi, uza hata sombe, ndio maisha yangu naikala nayo hapa. Sina maisha ya kusema na mie niko kwenye mimi nategemea wala niko na mataniletea. Watu mema tu ndio wananisaidia hapa.
Na mpenzi mtazamaji wa Savoir Plus TV, nikwambie tu kama unavyoona niko na mama hapa, iko natuelezea mawili matatu kuhusiana na matatizo ambayo iko nayo hapa nyumbani. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, utakapokuwa unatazama interview hii ikuguse kwenye moyo wako na kusema kuwa kuna kile chochote ambacho unaweza ukachangia kwa mama yetu ambaye tunamuona hapa. Sisi kama Savoir Plus TV tunapitaga kila mara tukianza kutafuta vipindi, tunapita kwa kumtafuta vipindi, lakini cha maajabu tunakuwa tunamkuta kila mara anaikaa hapa, kila mara tunamkuta anaikaa hapa. Tukasema hapana, sisi.
Kama TV inabidi tufanye kitu kwa ajili ya huyu mama, na leo kama unavyoona mpenzi mtazamaji, tuko naye hapa ili atutuambie ni nini hasa kabisa ambacho kinamfanya mpaka akuwe iko hapa. Unavyosikia anakwambia kuwa ana watoto ila watoto hawamfai chochote. Yani kaka zetu, dada zetu, maisha ni pombe, tunalewa, tunakula vizuri, tunavaa vizuri, pasipo kujua kesho hata kwa Mwenyezi Mungu pia atatuuliza ni kipi hasa ambacho tulikuwa tunachokifanya hapo duniani. Umeshaona? Yaani tujitahidi sana tutakapokuwa nasikia vilio vya hawa watu, utakapokuwa na mbili, tatu, nne, jamani msaidie. Haombi vingi, hakuombi sehemu ya kukaa, hakuombi umnunulie kiwanja, hakuombi umnunulie gari, angalau kidogo kidogo tu, hata cha kukula, mavazi kama unavyoona. Laiti angelikuwa mama yako au anavaa hivi gisi ambavyo iko hapa, mpenzi mtazamaji, inasikitisha sana, inauma. Bibi, tuambie kwanza, wale watoto ambao unaishi nao, je, wanasoma?
Watoto wanasoma hivi, wanaikala juu ya kukosa franga. Walikuwa wanasema kuleta ndeta isomeshe watoto. Hivi sasa watoto wanaishi tu na kuikala na kushinda, wanahangaika hangaika, wakubapa wakubambia mbaya. Sina amani hapa, watoto ni kuhangaika, mie peke kukula ni shida. Sapato ule wangu akunisaidia njo na mimi nakonga mbabura na patata chakula kidogo wanakula, lakini sina maisha. Chuma mtu kama naikara hauna maisha, hautalamka sasa na mimi na franga langu naende msoko, hauna maisha kudunia. Bandugu wapenzi,
Unaweza kutuambia ni nini hasa ambao unaweza ukaambia watazamaji wa Savoir Plus TV, ni nini hasa ambao unaweza ukawaomba, hasa unaweza ukawaambia wakusaidie na kipi hasa?
Ndaweza kuwaomba wanisaidie, banisaidie na kwenye mimi naikaraka juma tena kunipatia hata lole rumwa rumoya nalipa hata nyumba kwenye mimi naikara. Ule manisaidia naweza kufurahi. Maanake sina maisha yoyote yo, sina yuru, sina chini. Ule mataweza kunisaidia, ndaweza kumshukuru sana mbele ya Mungu. Juu sina mwana namna yoyote, ndashinda njara, ndalala njara, ndagonjwa, sindapata dawa, ila kubatu bema pananisaidia na madawa. Ndio maisha yangu naishi na hiyo hiyo, sina maisha yoyote hiyo.
Na mpenzi mtazamaji, huyu ni bibi ambaye tulikuwa tunazungumza naye, anaitwa Mwangaza Victorine, ambaye tulikuwa tunazungumza naye kwa siku ya leo. Ameomba kwako mpenzi mtazamaji ambaye unatazama, hana maisha, hana lolote, yani hana mwanzo hata mwisho hana. Anapoikaa ni kama mtu ambaye ameshakata kitumaini. Wewe mtazamaji, tuzungumze mimi na wewe. Mfano anaweza kawa mama yako, bibi yako, mtu yoyote kwenye familia yako akawa na hali kama hii. Upo zako nje ya nchi, upo ndani ya nchi ambayo unaimwona huyu mama anateseka hivi na haufanyi chochote, alafu utajisifia eti mimi ni mwema. Fanya wema ili tuone wema wako kwa watu kama na hawa, ndio watu wa kusaidia. Usiende kumsaidia mtu iko na mamilioni ya pesa na ukamwongezea zingine, hiyo sio wema. Unamsaidia kwa sababu ni ndugu yako, lakini kuwasaidia watu kama na hawa ndio wema huo ambao unahitajika. Saidia wajane, saidia mayatima, saidia watoto, ndio vitu ambavyo vinahitajika katika ubinadamu ambao tunaoishi. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, leo nimechonga na wewe kuhusiana na huyu mama ambaye tunamuona hapa, aiza bibi. Mimi kwangu ni mama kwa sababu namlinganisha na mama yangu. Wewe unaweza ukamlinganisha bibi kivyovyote vile, lakini mimi namuita mama. Kama utafata interview hii ambayo tumefanya naye siku ya leo, basi mpenzi mtazamaji, ikuguse, ikupe moyo wa kusema kuwa unaweza kuwa na moyo wa kusema unaweza kumsaidia we mama. Ukitaka kutuma msaada, aweza kumsaidia huyu mama popote pale ambapo hulipo. Mpenzi mtazamaji, piga namba ambazo zinapita chini ya skrini yako, itafikia muhusika halisi na msaada wako utafika popote pale ambapo unapotaka, haswaswa kwa mama yetu huyu ambayo unamwona hapa, Mwangaza Victorine. Asante. Niite Amida Kabange, mpenzi mtazamaji, ambaye siku ya leo nilizungumza na wewe kupitia TV Savoir Plus. Ni na chochote kile ambacho unaweza kusema na mimi, share, acha comments, subscribe channel yetu pia. Asante.